Kwa jina naitwa Nabahani Fadhili Semagoto Ulanga, ni mfanyabiashara katika soko letu la Ilala. Lakini pia katika cheo mimi ni katibu mkuu katika chama cha Wambomada cha uza mboga mboga na matunda. Ama kwa kero ambazo wafanyabiashara wamezizungumza huko nje, naweza nikasema ni kero ambazo ziko sahihi, kwa sababu fungu 10 akifika pale nje kabla mzigo hujaingia sokoni anadakwa, anaambiwa alipie ushuru shilingi 500 wa manispaa. Lakini pia ule mzigo ule ule akishaingia nao sokoni akiweka chini tayari pale mahala anapouzia anaambiwa atoe shilingi 500 tena nyingine ya manispaa. Lakini pia hapo hapo kuna wenye nyumba pia nao wanachukua shilingi 1000 moja kwa wafanyabiashara wakidai kwamba ni maeneo yao. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali itusaidie. Lengo na madhumuni ni kujua kama sisi ni watu wa wenye nyumba basi tujue, kama sisi tuko serikalini basi tujue. Lakini pia soko hili ni chafu sana. Inafikia hatua takataka zinakaa ndani ya siku 3 mpaka siku 4 takataka hazizolewi. Pesa tunazotoa sisi wafanyabiashara tunaomba kujua zinaenda wapi, kwa sababu takataka tunauza biashara zetu juu ya takataka ndani ya siku 4, na hali ya kuwa kila siku tunatoa hela ya ushuru. Na isitoshe pesa tunazozitoa za nje zinaenda na idadi ya mizigo ulioingiza. Kama umeingiza roba 10, basi kila roba moja ni shilingi 500. Ukiingiza ndani una mizigo 10 utatozwa shilingi 500. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tozo zimekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa, hatimaye mpaka sasa hivi tunashindwa si kujua huko kwa wafanyabiashara wengine inakuwa ni vurugu. Saa nyingine inakuwa biashara hata kuuza hujauza, biashara ni ngumu na kata siku 3 siku 4 biashara haiendi, lakini kila unavyokaa utalipia. Hata kama umelaza biashara umeuza leo haijaisha, kesho unaambiwa tena toa 500. Kesho kutwa hujamaliza toa 500, na huku sehemu unapouzia panakuwa ni pachafu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwenye hili. Sisi kama wafanyabiashara tunaomba tujue kama sisi kutoa bukubuku kwa wenye nyumba, kutoa shilingi 1000 moja kwenye nyumba ni halali, basi tujulikane sisi ni watoaji wa 1000 moja kwenye nyumba. Kama sisi ni wafanyabiashara wanaouzia kwenye barabara, basi tujulikane tunatoa 500 ya manispaa. Tujulikane katika upande mmoja, manake tozo zimezidi kuwa kubwa.
Kwa mazingira ya biashara yenu, tozo ni kubwa, standard au ndogo sana?
Tozo ni kubwa. Tozo ni kubwa kwa sababu saa nyingine inawezekana faida unapata shilingi 3000. Saa nyingine unaondoka hata nauli huna kutokana na matozo jinsi yalivyokuwa makubwa. Kwa sababu mzigo hata kama una fungu 10 za mchicha, utalipia ushuru wa ndani na ushuru wa nje, na mwenye nyumba lazima utampa hela yake, unataka utaki. Kama utaki, kesho ukija unafukuzwa, unaambiwa ondoka sehemu hiyo. Kwa hiyo tunauza kwa manyanyaso makubwa. Tunaomba serikali tusaidie, tuwe tunalipa 500 tu. Kama ni 500 tuwe tunalipa 500 tu hawa wenye nyumba, kwa sababu sisi tunauzia barabarani. Hawa wenye nyumba tozo wanazozitoza bila hata risiti halali wala bila kujua anayetoza pesa ina manufaa gani. Tunaomba itusaidie tuwe tunalipa shilingi 500 ya manispaa tu kwa sababu ya kusafishiwa eneo ambalo tunauzia biashara na mengineyo. Lakini pia kingine tulikuwa tunaomba kwamba kwa sababu tozo ambazo tunazitoza sisi tunatozwa tozo katika mazingira magumu sana, kwa sababu inafikia hatua kutokana na wingi wa tope ambao limejaa hapa, inafikia hatua hata wateja kuja kununua biashara wanakuwa hawaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.